Ya kaya 3,000 katika kijiji cha Itunduma, kata ya Mtwango, katika halmashauri ya wilaya Njombe mkoani Njombe zimeondokana na tatizo la uhaba wa maji baada ya kukamilika kwa mradi wa maji uliojengwa kwa gharama ya shilingi milioni 65.
Moja ya changamoto kubwa zinazowakabili wananchi wa kijiji cha Itunduma ni pamoja na upatikanaji wa maji ambao wakati wote unawalazimu kutembea umbali mrefu kutafuta maji hayo.
Kabla hujaanza huu mradi wa maji, tulikuwa tunapata changamoto nyingi sana kuhusiana na haya maji. Kwanza haya maji tulikuwa tunaenda kufuata mbali, tunatembea umbali labda kilomita 5 ndio kwenda kuyapata hayo maji, ila kuna mambo ambayo tulikuwa tunakutana nayo tukiwa kwa labda mtoni.
Ili bwawa linatusaidia toka kwa kipindi kirefu, maana hapa tukiwa tuna shida ya chakula kidogo, mboga tunakuja tunapata hapa katika hili bwawa. Kidogo tukiwa tunahitaji maji ya kumwagilia katika bustani zetu pia tunapata hapa katika hili bwawa.
Mkazi mmoja kijijini hapo, Bwana Anthony Mwandulami, ambaye anajishughulisha na utoaji wa tiba za asili, anajitokeza na kumaliza tatizo hilo kwa kujenga mradi wa maji na kuwataka Watanzania kote nchini kuona namna ya kumaliza matatizo katika maeneo yao badala ya kuisubiri serikali kufanya hivyo wakati wote.
Nilichimba chemchemi moja hapo, nikaja nikajenga junction, nikaweka bomba hapo, ikaja ikatokeza huko ajili kuchota wananchi. Na pale juu nilichimba bwawa, nikapiga lipu vizuri, nikachomeka chemchemi, ikawa naweka maji kwenye bwawa kule, nikashusha umeme three phase, mtauona hapo. Nikashusha umeme three phase, nikaweka pump, ikapandisha, nikapiga bomba, nikatengeneza tanki juu la kusupply kijiji kizima.
Naye mwenyekiti wa kijiji hicho cha Itunduma, Bwana Madison Nyagawa, anasema mradi huo umekuwa na mafanikio makubwa kijijini hapo.
Wananchi walikuwa wanahangaika mara huko mara huko, lakini baada ya Mheshimiwa Mwandulami kuona kwamba wananchi wake hapa tukishirikiana na serikali wana shida ya maji, basi ndio akafanya jitihada kupitia ubunifu wake akaweka hili bwawa na mabwawa mengine. Tuna mabwawa mawili hapa kijijini.
Clement Sanga, Channel 10, Njombe.